Nondo za maktaba.
Ningelikuwa kwenye kikao na kocha Aston Villa ningesema haya. Mimi ni John Deki. Mwaka 2012 Real Madrid wanalipa pound 30 milioni kwa ajili ya Luka Modric. Luka Modric anafika na kucheza mechi yake ya kwanza ndani ya masaa 36 tu. Licha ya hayo, Modric hakuwahi kupata ubora wake. Mwisho wa msimu, jarida la Marca walimpigia kura kuwa ni usajili mbovu zaidi ya msimu. Ni huyu Modric aliyekuja kutoa tuzo ya mchezaji bora wa dunia wa mwaka 2018.
Nondo za maktaba.
Ukirudi nyuma zaidi, Thierry Henry aliposajiliwa na Arsenal mwaka 1999 alishindwa kufunga kabisa katika michezo yake 8 ya kwanza. Ilifika hatua mashabiki wa Arsenal walibeba mabango akimdhihaki Arsene Wenger kuwa ni bora wacheze pungufu kuliko kucheza na huyo Mfaransa wake. Ni huyu Henry aliyekuja kuwa mfungaji wao bora wa muda wote. Mifano ipo mingi ya wachezaji walioboronga katika misimu yao ya kwanza, ila walikuja kuwa moto wa kuotea mbali, akina Robert Pires, Gareth Bale, Patrick Evra na Jamie Vardy.
Nondo za maktaba.
Na waweka hao wagaibun kando, kisha namgeukia mtoto wetu wa Mbagala.
Nondo za maktaba.
Looks a good ball. El Ghazi now is away down the left. He's got Samatta in the middle. Gets it in. Samatta's in. Oh! Villa back in it.
Tujisahaurishe kuhusu Africa Lyon kwa sababu hatuwezi kupata takwimu. Tujisahaurishe nusu msimu aliocheza Simba kwa sababu hakukaa sana. Tuanze kumtazama akiwa TP Mazembe. Kwa mujibu wa mtandao wa Wikipedia, Samatta amecheza TP Mazembe mechi 103 na kufunga jumla ya mabao 60. Msimu wake wa kwanza alifunga mabao mawili tu. Msimu uliofuata akafunga 23, msimu uliofuata akafunga 20, msimu uliofuata akafunga 15. Vipi akiwa Genk? Msimu wa kwanza alifunga mabao mawili tu. Msimu uliofuata akafunga mangapi? Mabao 10. Msimu uliofuata je? Mabao 4. Msimu uliofuata je? Mabao 20. Msimu alioondoka mabao 7 katika mechi 20. Ukitazama hizi takwimu unagundua nini? Mbwana Samatta hajawahi kuwa na msimu wa kwanza bora. Mara zote ameanza kwa kusuasua, huku mtaani wanasema gari limechelewa kuwaka. Ila anapopata fomu anakuwa habari nyingine. Hajawahi kuwa mwepesi na kuzoea mazingira mpya haraka, ni hali tu iliyo ndani yake. Nimefuatilia haya baada ya kusikia Aston Villa wanataka kumuuza kwa sababu hawajaridhishwa na uwezo wake. Ila wanamhukumu vipi mchezaji alicheza mechi 14 tu? Ningekutana na Dean Smith ningemweleza haya. Mimi ni John Deki.